Karibu sana mtazamaji na msikilizaji, kama unavyoona, lakini vile vile tuko live kupitia Kipepeo Digital TV na kuomba usiache kusubscribe. Kanisa la FPCT Bonde la Baraka Karakata wameandaa mkutano wa Injili. Mkutano huo umeanza tarehe 13 na bado unaendelea. Mambo yanaendelea kuwa mazuri. Bwana Yesu anajitwalia utukufu kama unavyoona hapo. Kanisa lenyewe liko hapo airport. Kanisa lenyewe hilo hapo, na miujiza inatendeka kama unavyoona, watu wanapona, mapepo yanatoweka. Kwa kweli Bwana Yesu anajitwalia utukufu, na waimbaji ni wengi mno katika huu mkutano. Kipepeo Digital imejaribu kuzungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili, yeye atajitambulisha, yeye anazungumziaje kuhusu huu mkutano. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital TV.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Agnes Jonas, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Siku ya leo tumetembelea kwenye mkutano, tuko kwenye mkutano maeneo ya Karakata, Dar es Salaam, kanisa la FPCT Bonde la Baraka. Hakika tumemuona Mungu akitenda mambo makubwa sana. Wewe ambaye unatufuatilia na wewe ambaye unatamani kufika, ninakuomba ufike tu kwa sababu Mungu tunatekeleza agizo Mungu walo. Ninakukaribisha wewe ambao utaitazama hii video. Tunakukaribisha sana kwenye mkutano ambao unaendelea maeneo ya Karakata hapa Bonde la Baraka. Ukiwa kama uko Dar es Salaam, panda gari hadi airport hapo, ukishashuka ulizia kanisa la Bonde la Baraka, utaletwa hadi hapa kanisani. Kuna muujiza wako mahali hapa. Sasa nina album moja yenye nyimbo 7. Tarajio yangu jiri ili Mungu azidi kujitukuza kwa ukubwa kwa watu wengine. Naweza nikasema mimi kuimba nimeanza nikiwa mdogo. Kwenye kitu ambacho sipendi kufanyiwa, wito ninaotoa, tuzidi kumtumikia Mungu, tuzidi kunyenyekea, tuifanye kazi ya Mungu ili iweze kufika viwango vya juu pia, na tufanye kazi ili huduma yetu izidi kusonga mbele. Maana mwimbaji usipokuwa unafanya kazi, natakiwa ufanye kazi ili uweze kujisaidia vitu vidogo vidogo. Nyimbo zangu zipo YouTube kwa jina la Agnes Jonas. YouTube, Facebook, Instagram unapata Agnes Jonas.
Kwa upande wake mchungaji kiongozi ambaye ndio mhubiri wa mkutano huo, naye aliweza kuzungumza ya kwamba mtu aliyeokoka ana ufahamu timamu na ana akili timamu, hivyo basi watu wamrudie Yesu, waache masuala ya kubeza.
Nataka nikutangazie jioni ya leo, watu wote wenye akili, watu wote wenye ufahamu, watu wote wanaoelewa wamekimbilia kwa Yesu Kristo. Ndiyo maana hapa tunamwona afisa huyu Yesu ndivyo alivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi zake zinamtangaza, uweza wake na mamlaka unamtangaza. Yuko aliyekuja na nguvu ya mageuzi, anaitwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyu afisa naye anamwendea Yesu, anapofika kwake anamwambia, mtumwa wangu ni mgonjwa, amelala tena amepooza, hawezi. Sikiliza nikwambie, Yesu akasema nitakuja nimponye. Nguvu ya mageuzi kwa kawaida ina maeneo muhimu inayoanzia. Eneo la kwanza ni kwenye ufahamu. Sasa ukisoma Biblia katika kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza mstari wa 28, Biblia inasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Sisi wote tulikuwa na dini. Ukiniuliza hata mimi nilikuwa mtu wa dini, tena kiongozi. Nimesimama mbele na kuswalisha, nilikamata swala tano, lakini dini haikuleta mageuzi kwenye maisha yangu mpaka nilipokutana na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye alileta mabadiliko ndani yangu, ndiye alileta mageuzi ndani yangu. Na jioni ya leo, Yesu ninayekuhubiria habari zake ninamfahamu, sio kwa kumsikia. Nimemuona katika maisha yangu, nimeona akibadilisha maisha yangu, nimeona akileta majibu. Lakini nilipokutana na mwanaume wanaume anayeitwa Yesu, akanipa miujiza miwili double. Muujiza wa kwanza akaniponya magonjwa, muujiza wa pili akanisamehe dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Zunguka, zunguka. Haya, wewe uliyekamata maisha yake, wewe uliyekamata maisha yake, wewe uliyekamata maisha yake, wewe uliyekamata afya yake. Haya, zunguka, zunguka, toka, toka. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Gusa giza, gusa giza, gusa giza, gusa giza. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina